Hola hola mtazamaji wa TBC2, bwana, hii tunasemaga ya kijanja zaidi, na kamwe nikisema kamwe naomba tuelewane, hautokaa kuja kujuta kutuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. E bwana, mimi ni Queen D Ann na leo TBC2 tunaenda kupiga stori na Tabana au tunamuitaga Dabana, right? Yes, amefanya vizuri sana katika tamthilia ya Maji ya Shingo, maji ya hapa yamemfika hapa. Dabana wa watu yamemfika hapa. Na ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe bwana ise.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Samuel Matilga Saif Dabana. Ila wewe ukisema tu Samuel Dabana it's okay, lakini pia ukisema no Dabana no part pia it's okay, it's fine.
Dabana ni jina lako la ukoo hilo eh?
Yani jina la ukoo upande wa mama Wasukuma huko, na I love that name. Na Dabana maana yake ni mpenda watoto, kwa maana sio watoto mabinti, no, watoto kwa maana kwamba watoto wadogo. Yes.
Vipi, una mtoto
Yeah, na mtoto.
wangapi?
Na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja cha kike mwenyewe.
Yeah. Hapana, a boy like Dabana, like father like son, yes.
Kwa msiojua jamani, Dabana ni MC, lakini pia ni producer, lakini pia ni mwigizaji. Lakini Dabana wetu huyu wa leo nataka atudadavulie, atuambie ni MC gani yeye Dabana kama Dabana anamkubali kati tukimweka Gara-B na MC nani Dr. Cheni, nani unamkubali sana?
Unajua hao ni brothers eh? Kila mmoja namkubali kwa nafasi yake. Lakini sasa si unajua unataka kumtega. Cheni ni my brother, na ukumbuke Cheni ni mtu ambaye alituinspire sana hata watu wengi ambao kuingia kwenye field ya MC. Cheni is a legend sana kuliko hata Gara. Lakini pia Gara nowadays unasema ni kama hot cake. Kwa hiyo anafanya vizuri sana. So labda uniambie niondoke na mmoja, si ndio? Yes. Yeah, I can select. Of course, obvious, to be honest. Nitamchukua Gara kwa sababu nyingi. Gara is a fashionist. Gara ni mtu ambaye anajua kuentertain, anaendana na wakati ulivyo. Gara ana vitu ambavyo I can say I love it. Na yes, yani ni hot cake kwa sasa, lakini haimaanishi kwamba Cheni sio mbaya au sio, hapana. Mimi katika best wangu MCs ni Gara, Chen na MC Ruvanda. Hao ndio my best MCs nikijitoa mimi. So I really appreciate wanachokifanya pia.
Mmejichagua wenyewe, umechagua watu wa masupatolu kama wewe, wamejitenga wenyewe unaambiwa. Alright, kwa wewe tunavyozungumzia kwamba Gara-B tunaweza tukasema unamtizama kama role model wako kabla hatuja kufahamu wewe. Ni nani ulikuwa unamtizama kama role model wako katika swala zima la MC? Utudodose, utupe.
Katika swala la MC huwezi kuamini. Unajua mimi nimeanza MC muda mrefu. Nimeanza MC hata kabla ya Gara-B. Huwezi kuamini, I was a DJ. Trust me, inawezekana basi labda tupishane sana. Mimi kwa sababu I was a DJ, nimefanya MC tokea miaka 2014, 13, muda mrefu sana, 15, lakini sikuwa ile serious. Sema nafanya MC na DJ na acting. I love acting career. Ila nafanya MC, lakini ni kwa sababu baadaye nikaja kuona this is a fursa, unajua na lazima uongeze juhudi, ufanye kazi, uwe very serious. Na kusema my mentor kwenye MC, kusema kweli sikuwahi kufikiria kuwa na mentor. Kusema ukweli, to be honest, sikuwahi. Nafanya anasema I love MC na experience ya kufanya kwa sababu I was a DJ, nimeshatoa baadhi ya ma MC wengine, especially kina dada walikuwa wanakuwa kama MC, mimi nakuwa DJ, nikawa na support, lakini sikuwahi kufikiria kwamba eti na mentor unamwangalia, but ila hawa watu ndio watu ambao na appreciate kwa sasa wanaokifanya, kwa sababu field imechangamka kwa sasa. Yeah.
Jamani, unaambiwa huyu jamaa pia ni DJ na tukudodose tu.
I was a DJ.
TBC2 tuna programu yetu inaitwa 2 DJs Night ya kinyama zaidi. Tunakukaribisha wewe kama sijakusemea, umesema mwenyewe ulikuwa DJ, sasa hivi ndo MC. Ni kitu gani ambacho uliona ninabidi niache DJ niende katika UMC? Vipi DJ ilikuwa hailipi?
No, sio kwamba ilikuwa ilipi, lakini unajua kila kitu kina mapenzi yake. Na mimi kama nilivyokuambia awali, mimi napenda acting career. Lakini DJ ni kwa sababu kwenye familia yetu, my brother mimi ni Peter Mo, kama ushawahi kumsikia. Peter Mo ni kakaangu. Kwa hiyo na hata familia yetu ambayo mimi nimekuwa, tumezaliwa kwenye familia ambao watu ambao wana mambo ya music system. Wakina DJ Kwasa, ma DJ wengi sana maarufu. Kwa hiyo tumezaliwa kwenye familia yetu. Unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Unazaliwa unakuta hizo set, unajifunza, unajifunza, unaweza kufanya kazi, lakini baadaye unasema hivi kesi nimefanya kwa sababu nimeona. It's like my hobby, lakini sio kitu ambacho moyoni Nakitaka au iwe future yangu. Yani kwamba iwe future yangu, ila nafanya tu. So my future yangu mimi ni actor na I love to be an actor na napenda kuwa actor na film producer, ila hobby ya MC ipo sana kwa sababu niliona pia UMC na acting kama vina relate kwenye mambo ya fashionist, ku hold, unajua acting actors wanapenda kama ku handle some stuff nini, unajua eh? Lakini pia UMC kitu kingine, mimi ni mtu ambaye najiheshimu and MC umekaa like a person anahitajika kuwa ambaye yuko very serious na anajiheshimu kwenye maisha yake. So sina maana kwamba eti nilifanya hizo kazi zingine kwamba ndio nikiacha career ya uigizaji, hapana. So I was MC, a DJ, kwa hiyo nilikuwaga tu DJ, yes.
Dabana, umeoa wewe eh?
No, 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 mimi sijaoa bado. Bado wakati wa Bwana haujafika.
Unapigisha vigelegele wenzako tu huko, jamani nani kaolewa? Yaani wewe ni mzee lakini wewe bado.
Yeah, ni kweli mimi sijaoa, lakini naamini wakati wa Mungu ni sahihi sana, na haya mambo kidogo yanahitajika muda mzuri, yanahitajika nafasi nzuri, busara zaidi na hekima nzuri, sio vitu kidogo vya kushindana na vya.
Lakini una mpenzi.
Of course mpenzi naye, siwezi kusema sina. Kijana kama mimi kweli nitakosa mpenzi? Hapana.
Useme una ukutane na kitu kizito nyumbani huko bwana, unapigishwa mzungu wa nne.
Yeah, mpenzi naye, yeah, siwezi kusema uongo, yeah. Naye mpenzi, yeah.
Ni msanii gani wa kike unamkubali sana katika uigizaji?
Aha, katika uigizaji sasa sina msanii mmoja, labda at least ungeniambia Dabana, labda ututajie labda wasanii watatu watano at least, kusema ukweli. Unajua
Amna bwana, amna bwana Dabana, unatupiga na vitu vizito. Unajua kuna yule msanii mmoja wa kike akiigiza na yani kuna nafsi anaitakatisha. Ni msanii gani wa kike ambaye ukimtizama unasema yes, hapa huyu demu anaweza?
sasa kwa Afrika, kwa Bongo hapa.
Kwa Bongo, si ndio unapofanya wewe pia?
Ah, wa kike ambaye nikimtazama nasema
Okay, let's say ngoja tukusimplifyie. Tunamweka hapa nikae vizuri. Hapa tunamweka Uwoya. Alafu hapa tunampiga Wema Sepetu. Au ni malijendi wa kike sawa katika movie. Wewe hapo ungemchagua nani? Wema Sepetu au Uwoya?
Irene Uwoya.
Why?
Ah, ana vitu vingi ambavyo mimi navipenda. Napenda facial expressions ya kwake, lakini pia napenda how ambavyo yuko very emotional kwenye wakati mzuri. Irene Uwoya, she's sexy, romantic and she's so also attractive. Sina maana kwamba Wema so attractive, lakini unajua mimi nimecheza sana nyingi, nimecheza sana drama. Drama tunadili na hivyo vitu, mambo ya mahusiano, ups and down hizo za kimahusiano, lakini kwenye upande wa Irene Uwoya, I love the way ambavyo anavyofanya, alivyofanya. So kila mtu na choice yake jamani, eh? Kwani kuna ubaya mimi?
Hakuna ubaya. Sasa unajua sasa hivi Irene Uwoya tumuoni sana katika industry ya uigizaji, right? Vipi wewe una neno gani kwa Irene Uwoya anakutizama hapa kupitia TBC2 ya kinyama zaidi?
Ah, Irene Uwoya kwanza mimi ni afahamu tu mimi ni big fan wake na naamini kuna vitu vizuri sana ama vitu vingi ambavyo naamini ikitokea tumeperform ama tumekutana kwenye some project ni mimi na yeye combination yetu itakuwa ni bravo, unaona eh? Na pia Irene Uwoya nakumbuka bahati mbaya hatukuwa na conversation sana wakati tunashoot hata Maji ya Shingo, alikuja na gari yake na ambayo mimi ndo nilitumia kama gari yangu mwisho wa story, na hatukupata muda sana wa kuongea kihivyo, lakini ni mmoja kati ya watu pia wasikivu na yuko busy na majukumu yake, lakini pia tunamuomba ikiwezekana industry arudi kwa namna yoyote, aidha arudi kama producer, arudi pia hata kama actress, kwa sababu pia kuna some project anafanyaga, mfano the GB, lakini tunamuomba pia arudi akipata time, akihisi kwamba anaweza kafanya.
Dabana kama Dabana. E bwana, wewe unavyoona sasa hivi pengo la Kanumba, ni nani unaona ameliziba katika tasnia ya Bongo Movie kwa sasa hivi?
Pengo la Kanumba ni nani ameliziba? Hauwezi kuziba pengo la Kanumba, to be honest. Kwa sababu gani? Hata pengo la Dabana huwezi kuliziba. Mungu ana makusudi ya kila mtu kumpa cha kwake. Anajua ni nini amefanya, anajua ni nini aliweka kwa yule mtu. Kwa hiyo huwezi kusema utaziba eti lile pengo, hapana. Kwa sababu yule alikuwa na testi yake, alikuwa na vision zake, alikuwa na kasi yake na Kila kitu chake ambacho amebarikiwa. Kwa hiyo kusema kwamba kuliziba, watu wanasema oh, umeliziba, lakini actually sio kuliziba. Ni kwamba utakuja utachukua nafasi yako ambayo utafanya kama wewe kama actor, na watu wata appreciate na wataendelea kukuona na kusema yes, huyu dude, huyu actor anafanya vizuri. Lakini kusema pengo, hata mimi mwenyewe sipendi sana nitumie hiyo kauli kusema oh, mimi Dabana sasa hivi nimeziba pengo. Hapana, sitaki kutumia hiyo still, kwa sababu kuna watu ambao wanaheshimu na wana value ile classic acting ya Kanumba, so tunaendelea kuwapa heshima hiyo hiyo, lakini tunaendelea kuwaonesha sisi ambao kama vijana wengine like we are doing great na tunahitaji mtu support, tunawaomba kwamba hatutowaangusha, lakini kusema tumeliziba pengo, nafikiri itakuwa pia sio respect kwake popote alipo. Yeah.
Dabana, tumekuona katika tamthilia ya Maji ya Shingo kama likaka limoja katili, yani lijambazi, unajua lililoshindikana, yani wewe ndo kubwa la maadui, baba lao. Yani tukimwona Dabana mule, yani kashindikana, mtoto ambaye hata kwa mwiko mchapi, kama ni samaki basi ni kashaiva, kunjiki tena. Vipi, kwa nini unahisi kwa nini ulipewa hiyo character na director? Ni kwamba unaonekanika kwamba ni litoto ambalo limeshindikana sana ama ni nini?
Kuna msemo mmoja kwanza unasema unajua fear, uoga. Uoga kwa maana kwamba wanasema forget everything and learn or forget everything and arise. Katika maisha kwanza ukisahau kila kitu alafu ukakimbia, maana yake ndio umeogopa. Lakini ukisahau kila kitu alafu ukapambana kwa ajili ukaendelea kujikuza, maana yake utafanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini maproducer wengi wa Tanzania ambao nimefanya nao kazi na ambao sijafanya nao kazi wanafahamu uwezo wangu na wanajua kipaji changu vizuri. Kwa hiyo walivyoona ile role, especially dada yangu Brandina Changula ndo producer Johari, na alivyoona ile role akasema hapana, ile role ngoja acheze Dabana kwa sababu ile ni double role, na sio kwamba amenichagua kwa sababu mimi naonekana ni kama jambazi. Mimi I'm not jambazi, ukiniangalia my baby face sina hata yale mabelt sina.
Mashallah, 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 Dabana, una baya. Mbinguni utachomwa kwa mambo mengine tu wewe.
Mambo mengine. No, actually so hawakunichagua kwa sababu eti naonekana mbaya. Walioangalia ni ile talanta yangu, namna ambavyo naweza kunyumbulika. Nikija kwenye familia yangu nitakuwaje? Nikikaa na mke wangu na shemeji yangu, lakini nikija kwa wazazi wangu nakuwaje? Lakini pia nikija tena kwenye mambo yangu mengine ya biashara, labda nikutana, kwa sababu mimi nacheza sana na Ahmed ambao ndio tuko nao cooperation kwenye haya mambo ya some stuff kama hizo, nitakuwaje? Lakini nikiachana na huko, nikija kwenye mambo yangu mengine na kina Madam Jenny na watu wengine, Brother Kevi, natakiwa niweje? Niweje? Yani story pia inakufanya unabadilika automatic. Kwa hiyo nafikiri ni upande wa kipaji hasa na sio upande wa kuonekana tu. Of course kuonekana naweza nikaonekana mbaya at any time. Naweza nikaongea hiyo ka smile, lakini at any time hata nikikuangalia hivyo ukahisi kabisa guys amechange.
Hapana, wewe hata ukinuna mwenzangu unapendeza. Uongo jamani, Dabana mtu. Sasa
Yani
Dabana kama Dabana. Vipi ushai kumcrush msanii yoyote au yani ile unafanya na mtu kazi lakini unamkubali, yani unamcrush, I wish basi tu ndio hivyo, ndio una mama watoto, mtoto watu huko nishamwahidi nitamuoa, nitafanyaje?
kumcrush like kama nimempenda, unamaanisha kwamba nimefanya naye kazi mdada afu nikasema wow. As a human being, na ni kijana ambaye una nguvu na akili timamu, nilijali kama mimi, inaweza ikatokea hiyo moment, nisiwe muongo, kwa sababu huo ndio ukweli ulivyo. Inaweza ikatokea moment kama hiyo na ukasema wow, she's cute. Ni kama wewe ni mzuri, mtakanga black. Unajua mimi ni white, wewe ni black. Unasema jamani.
Sasa hapo huyu ananisiliba huyu. Huyu ananisiliba.
Si umesema fanya kazi.
Kuna nyuma ya kamera kuna hawa hapo, basi ananitizama jicho fulani hivi anasema dawe kaka unamsiliba dada wa watu, hamna lolote hapo. Tunaongelea katika ile movement tu za movie. Ni msanii gani ambaye wa kike katika Maji ya Shingo unafanya naye ukimwona unasema I wish, sema ndio hivyo tayari na mtu wangu, no place katika moyo wangu. Ni nani?
No, actually mimi unajua haya maswali bana, hata juzi nimefanya interview moja hivi, mtu anaangalia swali kuuliza the same questions. Wengine wanasema oh, mtu fulani, wengine anaambia no, hapana, lakini mimi ninachofurahi ama nilichopenda, wadada tunaofanya nao kazi, mfano kina Anna Clara ni wazuri na wanajua kuperform. Kina Mariam Robert ni wazuri na wanajua kuperform. Kwa hiyo siwezi kusema eti nafanya na ule nika wish ni date naye na nini. Alafu that's personal stuff nafikiri kama sijakosea. Unajua Ni moyo wa mtu. Sasa nikianza tena kuelezea siri yangu, jamani, jamani mimi ninampenda mtu fulani, no, I don't think kama itakuwa imekaa vizuri. Yeah.
Dabana, unaamini katika ushirikina?
No. Me, I'm a good Christian na nachukia na siamini na sipendi, na najua wasanii wengi wana hiyo mentality ya kuamini katika ushirikina, na mbaya zaidi ni kwamba hawajui effect ambayo inakukuta direct na hata indirect. Lakini pia ni kitu ambacho mimi kama Mkristo nimefundishwa namna ya kuweza kuhandle mambo yangu katika mambo ya kiroho na kumwamini Mungu. Kwa hiyo sitaki niamini, sitaki nishawishike wala kumshawishi mtu katika kufanya hayo mambo. Mimi namwamini Mungu tu. Yeah.
Unamwambia nini sasa hivi Ray Vincent Kigosi? Naona naye amesizi wakati ni legend ambaye amewaamsha wasanii wengi sana wa Bongo Movie wa kizazi hiki cha sasa hivi. Unamwambia nini sasa hivi Vincent Kigosi?
Ile unajua mkorofi sana. Kwanza Ray Kigosi ni brother, lakini pia ni friend, ni rafiki, kwa maana kwamba tunapigaga story mara chache chache, sio mara sana, lakini huwaga tunakutana as a brother na anashauri vitu vingi kama mdogo wake. Na kumshauri ama kumwambia mtu kama Ray kwamba Ray nakushauri hiki na hiki na hiki na hiki, no, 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 nafikiri sio tabia nzuri sana, haipendezi sana. Labda cha kuweza kumwambia tu as a human being kama ushauri tu wa kawaida kwamba yeye ni iconic na nafikiri anajifahamu. Yule Ray mmoja kati ya wasanii ambao wanajielewa vizuri ni Ray sana. Ray Kigosi, mimi nikwambie ukweli, katika mentors au tuseme iconic wa Tanzania, mimi niko tofauti jamani, watu wasinishangae. Mimi msanii wangu wakati tunakuwa, yani tunakuwa naangalia filamu, na nilivyoanza kupata stories za mfano Ray, JB na Kanumba, mimi mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namkubaliki ni Ray. Unaona eh? Yani ilitokea kwa sababu mimi nilikuwa siangalii tu sanaa ile, lakini baadaye nikaja kugundua kumbe Kanumba naye iko vizuri kwenye upande wa sanaa, lakini nikaja kuangalia ubora wa Ray nyuma ya, yani nikawa naangalia vitu vingi zaidi. Kwa hiyo Ray kumwambia tu ana mashabiki na anampenda na yeye ni iconic na tunamtakia kila la heri na aendelee kunyanyua vipaji vingi na aendelee kuipambania hii tasnia, kwa sababu watu kama wale pia jamii inahitaji kuwaona, na tayari washatengeneza nani nzuri sana, washatengeneza brand nzuri na washatengeneza njia nzuri kwa ajili ya tasnia.
Ongeleni pia Bongo Movie jamani, kwa sababu zamani bwana mko mkiigiza utasikia Johari, Johari, kwa nini unaniacha? Kwa nini unaniacha? Inaniuma, inaniuma. Mawingu yale sijui ndio saladi ni saladi ni saladi ni mama Juli. Mlikuwa mnatupiga na vitu vizito nyinyi. Anyways, vipi? Wewe unaamini kama msanii huwezi kutoka pasipo kiki?
Sasa kuna vitu viwili hapa ambavyo ni vitu vizuri vya kuviangalia. Msanii kwamba huwezi kutoka bila kiki. Unajua kuna kiki, labda niseme kuna kiki ambayo hairelate na unachokifanya. Alafu kuna kick ambayo inarelate na kile ulichokusudia. Na maana gani? Mfano, mimi ni actor, si ndio? Nimecheza filamu yangu. Alafu nafikiria namna kufanyia premiere au kuilaunch, si ndio? Nasema hapa nifanye some scene fulani hivi ambayo itakuwa excited kwa ajili ya kutaka kujua what, yani ni nini ambacho Dabana anakuja nacho, ni nini ambacho au kwa nini amefanya hichi kitu, kuna nini nyuma yake, ni nini anataka kukifanya ambacho kitakuwa kwenye misingi ile ile. Lakini kuna kiki ambayo nyingine, yani instead baada ya kusaidia ku launch vizuri au ku premiere vizuri kazi yako, mwisho wa siku sasa unaanza kuwafanya watu wengine. Kuna watu aina watu wakishaona unachokifanya na unachokusudia kukifanya, wanaona sasa huyu mtu mbona anafanya vitu tofauti. Of course inaweza ikukupa reputation nzuri, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya watu ambao especially kwenye tasnia ya filamu, watu wako very smart sana na wanapenda watu ambao ni smart. So ukifanya vitu vya kijinga unawatoa na wanaona mwisho wa siku like kama haujitambui. Kwa hiyo kuna aina ya kiki ambayo unatakiwa kuifanya kwa wakati sahihi, sehemu sahihi na pia kwa nafasi sahihi ambayo unatakiwa kuifanya. Yes.
Dabana, hapa kuna Ray, I mean hapa kuna Alikiba. Alafu hapa kuna Diamond. Wewe hapo ungempick nani?
Wewe bwana mkorofi sana. Mimi rafiki zangu wananijua, wananiambia Dabana ni timu Wasafi, Wasafi.
Kwa Mr.
Mimi no, no, mimi I don't pick anyone.
Yo, ushamtupa. Ndio.
I don't pick anyone, lakini napenda mziki wa Alikiba, mziki wake napenda mziki wa Alikiba, ila ninamkubali Diamond.
Mziki wa Diamond ukubali ila unamkubali Diamond.
Hapana, yani nikishasema napenda mziki wa Alikiba ila ninamkubali Diamond, it means kwa maana kwamba Diamond ana some stuff zingine anafanya pakubwa zaidi ya Alikiba. Kwa mtu yeyote ambaye anafahamu na anaona mambo katika jicho la tatu anaelewa. Haina hata haja ya kusema eti wewe nidanganye, utamdanganya mtu mzima anayefahamu kama wewe. Kwa hiyo mziki wa Alikiba naupenda sana. Na mimi zamani nilikuwa nafanyishwa mpaka na Alikiba, sasa nikwambie. Nishawahi kuwa guys hizo nafanya DJ, nilikuwa naambiwaga Dabana unafanana na Alikiba, wakaona najua ndugu yake Kiba. Nishawahi kusimamishwa barabarani mtu anajua ni Kiba, kumbe sio. Serious.
Ila kweli unafanana naye, unajua sasa hivi ndo naanza kukuzumu mshikaji wangu.
Zamani.
Hata sasa hivi kuna kale kaumbali mbali.
Zamani sasa hivi personality umebadilika bana.
Kwa mbali, kwa mbali King Kiba hiyo, iye baba. Tunamuona huyo hapa. Sasa kwa nini usimkubali? Akati ni mtu ambaye twini huyo, pacha yako huyo, unamkataje?
No.
Huyo ni wa kwako.
Sio kwamba namkataa actually, ni kwamba nimesema namkubali, lakini ni kwa nini na mimi napenda mziki wake, lakini namkubali Diamond. Diamond kwa sababu ana extra effort ambayo unaiona. Mimi ni Mtanzania, siwezi kumdisappoint kijana kama Diamond ambaye nakiona kitu anachokifanya. Kwa hiyo anastahili kupongezwa zaidi katika nafasi yake, kwa ukubwa wake. Lazima tuheshimu anachokifanya.
Pacha yake na iya, iye baba. Ni maneno yake hayo.
Dabana.
Dabana.
Yeah.
Dabana, kitu ambacho nataka kukuuliza, hii statement ya kwamba Alikiba wimbo wake umekaa, yani anaimba kwa ajili ya talent, yani anaimba kwa sababu ni kipaji chake, na Diamond anaimba kwa ajili mziki wa biashara. Yeah, hiyo statement unaiwekaje? Unaona ni iko sawa kwamba Alikiba anaimbia talent, Diamond anaimbia biashara?
Hapa kuna namna kila mtu anavyotofautisha, lakini inaweza ikawa wewe unaona hivyo, lakini sidhani kama Diamond haimbii talent. Kwa sababu mpaka umeandika, una draft, unaingia studio, una nini, una record, wakati mwingine unafuta, unaanza, unaangalia ile ni talent tayari. Sema kwa nini wamesema hivyo? Ile ni kauli kwamba mtu anataka kuona outside of the box, kwa maana kwamba Diamond anaimbia kibiashara, inawezekana asiimbe sana. Ndio maana unasikia nyimbo kama Gidi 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 Gengenge Gide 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 Ngenge. Sasa wewe ukijua, mimi I love Gidi mfano. Sasa mwingine anaimba ukisikia utu maneno yake yalivyo, au mapenzi na run dunia, yani unasikia kitu fulani content ilivyo. Kwa hiyo Diamond ni kajikita kibiashara kwa namna watu wanavyoona ni
Yaani mziki wake sasa haimbi vya maana sana, ila vinaenda hivyo hivyo kwa sababu yuko viral.
ana more entertain, yeah, ana entertain zaidi tuseme.
Haimbi vya maana.
Inawezekana ukaona hivyo aimbi vya maana sana kuliko Alikiba, na ukikompare kwa miziki ya sasa aliyoifanya na Alikiba, of course Alikiba anaonekana anaimba message zaidi kuliko yeye ukikompare, na ndio maana mnaona katika engo ya biashara zaidi. Na mimi sioni kama ni mbaya, kama yeye ndo ameona hii ndio njia yangu nayoitaka, mwache afanye. Yes. Yeah.
Dabana.
Yeah, of course mwache afanye, kwa sababu wakati mwingine simba hapangiwi namna ya kula mnyama, anachagua anaitaka yeye kula.
Ila mi sijapenda. Sijapenda ulivyomsaliti Alikiba kati ni pacha yako. Sijapenda mi jamani. Nyinyi vipi watazamaji wa TBC2 mmependa? Kwani sisi machizi TBC2 mpaka ni machizi kwani? Eh? Wabantu ni machizi mpaka wanasema wamefanana na Alikiba.
Lili,
Kwa nini usimkubali? Mkubali.
nikikuonyesha hata kwenye simu yangu nina miziki mingi sana ya Alikiba.
Eh?
Nina Bwana Mdogo, nina Utu, na Mapenzi na Run Dunia. Mimi bonge la big fan wa Kiba na Far Away.
Lakini unamkubali Diamond.
Napenda miziki ya Alikiba na mkubali Diamond. Umeelewa? Yes. Yaani hivyo hiyo ni kauli moja ambayo ukikurupuka haraka kuielewa, unawezekana pia usinyelewe kabisa. Kwa hiyo dan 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 kita.
Digi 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 digi. De kide.
Unaona mimi mtoto sasa. Okay.
Dabana kama Dabana. Yes. Dabana, vipi ushai kufikiria labda kuimba? Maana unavyoonekanika pia out na mambo ya uigizaji tukamjua katika Maji ya Shingo. Vipi? Hujawahi kutamani kuachia ngoma?
Nilishawahi kufanya hivyo, lakini sitamaniki kufanya official kwa sababu ni kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni actor na mambo ninayofanya pia ni mengi. Sitaki kudili na mambo mengi mwisho wa siku yakanishinda. Kuna kipindi nilishawahi kuimbaga nyimbo, lakini pia unajua ukiwa DJ una sikio la mziki.
Ukiwa DJ unaweza kujua test ya mziki. Mimi najua aina ya miziki isiyopungua karibia 10. Najua Bongo Flava, Niger music, Lumbas, sijui Bakulutu, sijui house, sijui techno, sijui charanga.
Basi ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa hayo tu machache. E bwana, tunakukaribisha kwa TBC2 kwenye kipindi chetu cha 2 DJs Night. Huyu DJ mzuri sana jamani, au wabantu wa TBC2 mnaonaje? Huyu jamaa ni DJ mzuri, tumuite kwenye kipindi chetu cha 2 DJs Night. Hizo nyimbo hizo mwanangu, hebu rudia tena mention. Ma DJ msikie sasa, kina Tika sikieni huku. Kuna mziki gani na mziki gani?
No,
Taja aina za mziki hapo.
Okay, nakutajia kwa faida ya ma DJ au kwa watu ambao wasiofahamu. Nimesema kuna Bongo Flava, kuna Niger music, sawa, ambao wengine wanasema mpaka Afro pop, lakini pia kuna house music, kuna techno music, kuna bakulutu, kuna rumba.
Hiyo bakulutu ndio ipoje hiyo?
Mpaka nikwambie mfano kama zile ile Fanta, naomba uniambie nimefanya si nini makosa. Unajua Fanta wangu umeamua kuniacha peke yangu mama kwa ajili ya fedha.
Unavoko? Damaga.
No, lakini that's not my time. Kwa kuna music nyingi sana, kuna marumba, kuna vitu kama hivyo, na kuna charanga, kuna miziki mingi.
Ila we kijana, nikikutizama kwa jicho la tatu, maana la kibinadamu huyu mimi simuoni. Ni twende tu katika jicho la tatu. Akisema aoneshe vipaji vyake vyote, akavikwapua, akaviorganize, akavionesha vyote kwa pamoja. Kuna watu naamini mtakosa ajira. Ni ana vipaji vingi.
Umenichokoza kweli. Actually mimi nimshukuru Mungu. Ni kweli umesema, of course mimi swala la vipaji tu, mimi una rafiki zangu wengine wanataka multi talent. Nikupe sasa siri nyingine ambayo hujui sasa. Nakuibia siri. Uko tayari?
Nipe exclusive baba.
Nilonge nisilonge?
Ndo kazi yangu hiyo, mambo yangu mimi kudigi.
Okay. Sasa nakupa siri sasa. Unajua mimi nilikuwa footballer. Nilikuwa mchezaji mpira mpaka daraja ya 3. Mimi nilikuwa nakaa pattern Msuva na mimi wakati tunacheza Ubungo Kitintale ya Bajalo, mimi nilikuwa namba 9, Msuva namba 10. Miaka hiyo mimi nimecheza daraja ya 3. Mimi almaarufu ukienda Sinza Mugabe, Sinza madukani, mimi ukiulizia Samuel Eto'o Fields au Dabana, yani utaambiwa Samuel Eto'o Dabana, I was a footballer. Lakini nahisi mpira sikupangiwa. Nahisi sikupangiwa, lakini mimi pia ni mpenzi sana wa mpira. Kwa hiyo ndio maana wasema ni multi talent, lakini pia mimi ni entrepreneur, natengeneza hapa sioni hapa ningekuonesha, natengeneza wall pictures, classic modern wall picture. Hata ukiingia kwenye Dabana wall picture natengeneza.
Basi ukisema lakini sasa hapo yani huyu kijana akisema aoneshe vipaji vyake vyote, naamini Watanzania wengine mtakosa ajira huko mtaani.
Ila my talent is an actor. No. Vingine nafanya kama hobby.
Kuna watu mtawakosesha ajira.
No, vingine nafanya kama hobby. Mimi vitu ambavyo ukiniuliza sasa hivi Dabana unafanya vitu gani as a serious kuendesha maisha yako ni actor, MC. Hobby ninayofanya sasa hivi ni kutengeneza hizo wall picture, classic modern wall picture. Hata ukiingia kwenye page yangu utaona Dabana wall picture TZ, unaona.
Hivi unajua Alikiba naye alikuwa mchezaji mpira eh?
Nafahamu na still bado anapenda kucheza mpira na nasikia anacheza na nimeona baadhi ya michuano kama ile Samakiba bado anaendelea kucheza mpira, yeah?
Haya, huyo mtu wako ambaye uko na interest naye Diamond Platnumz, bwana mwenzako amevalisha pete. We tutegemee lini kuvalisha pete?
Hivi Diamond amevalisha pete?
Mambo huko ya moto, anaenda kuvalisha pete sasa hivi.
Naenda.
Anaenda, usiwavalishe maneno wa Bantu, anaenda.
Basi kama Diamond akivalisha pete na mimi nitavalisha.
Ha?
Yeah.
Hey, na utachukua mtoto wa Pemba nini mwanangu?
No, actually no, I'm just joking. Lakini kama yuko serious kwenye kuvalisha pete ni jambo la heri sana. Ni mimi ambaye nitakamvalisha.
Nani sasa huyo? Nani sasa Diamond unasema enda kumvalisha pete? Tutajie jina lake. Maana kama ni mtu ambaye unamkubali timizo unamfuatilia. Nani?
Sasa unajua mimi ni kumkubali na mimi pia ni binadamu na ni kijana mambo yangu. Wakati mwingine sio kila kitu naweza nikawa nakifahamu au updates zote, lakini sijui, ila hapa katikati ninavyosikia tu rumors rumors Diamond na mahusiano na Zuchu, lakini I don't know kama ni hivyo.
Zuchu mwanamke mzuri yule kwa kuoa.
Zuchu eh? Ah, okay.
Au wewe unaonaje?
Ah, mimi navona si mzuri
Kwa kuoa yule mtu.
mtu na nusu ule
Kwa hiyo unashauri blaza aoe pale. Kama ni pete aivalishe tu achumbie.
Kipenda roho hula nyama mbichi, kama ndo roho yake imetulia pale.
Hiyo kauli yako kipenda Lola nyama mbichi hapo inatupa washaka wadau kwamba pale hakuna mtu, ila kwa sababu kashapenda roho
Ah, no, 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 no. Si roho ya Diamond imetaka.
Kwa tumwachie.
Tumwachie na
Mshikaji hapo umemchinja mwezi.
Dabana ni mkorofi eh? Alikiba ameoa ameacha. Wewe unaona ukiingia katika ndoa, maisha ya ndoa unaonaje?
Alafu mimi siamini, sio kweli kama Alikiba ameoa ameacha.
Unaona atafiti.
Sio kweli. Hapa hapana, hapana.
Bi Amina kapigwa talaka mshikaji wangu.
Navozisikia mimi, nazozijua mimi taarifa official, Alikiba hajaacha. Yeah, navozisikia taarifa official Alikiba hajaacha. Sasa ukiniambia Alikiba ameoa ameacha, hiyo hapana.
We, kuna kipindi zilivuma vuvu.
Hey.
Vuvu bwana kapiga talaka. We unaonaje?
Rumors zipo my dear friend, kwa sababu rumors unapokuwa star tegemea vitu vingi. Sawa. Kwa hiyo sishangai kwa mtu kama Alikiba, ukisikia maneno mengi, Alikiba kadate na huyu, Alikiba kaacha, Alikiba kafanya nini, au Alikiba amegombana na huyu, sishangai. Kama Alikiba ni mtu maarufu vile unashangaa nini? Mimi tu napata rumors, mbusi Alikiba.
We kumbe kuna rumors zako zinasemekana kwamba uko vuvu na wewe. Leo uko huku huko Fatuma. Leo upo kwa Mwajuma, leo kwa Kulusumu, basi tafulani.
Mimi nilipewa rumors na date na wewe Lilian, ukumbuki?
Wabantu hilo pakazo nimepakaziwa kabisa. Lakini sema tunategemea makubwa sana kutoka kwako kwa sababu tunakuona ni kijana ambaye ni gentleman na soon tunategemea ndoa.
Thank you.
Yes.
Thank you so much.
Nikusifu kwa hilo na tunategemea makubwa. Vipi zikitokea tuzo za na mwigizaji bora wa mwaka huu maybe au mwakani utawania?
Of course, obvious, that's hii ni lazima, that's my career. Kwa sababu mwaka jana mimi sikuwa pia, kwa sababu pia sikuwa na projects zozote ambazo nimezifanya kubwa kama nowadays. Na labda tu nikwambie, mimi ninachoamini ni kwamba natakiwa kufanya the best, na mwisho wa siku zikitokea hizo fursa niende nikaparticipate. Huwezi kujua ya Mungu mengi, watu mpaka wanakwambia no Dabana no party. Sasa kwa nini nikae nyuma? Lazima nijitokeze kama ninavyojitokeza kwenye fursa zingine ili uonekane, na maybe one day naweza nikashinda, na sio tu tuzo za nyumbani, hata pia tuzo za nje. Yeah.
Unajua katika kazi zozote lazima kuwe kuna mtu yule anayekuchallenge. Wewe unaona mtu gani ambaye katika kazi yako anakuchallenge sana, yani anakupush kwa namna moja, I have to do this kwa sababu huyu mtu hapa nikifanya mchezo tu ananikajaga yani chini. Unajua kwa mfano kama vile Diamond na Alikiba, sijui nani na nani wanaposhindanishwa. Wewe unaona mtu gani anakuchallenge sana katika Bongo Movie? Papatu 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 papatu. Tupe za ndani, tupe za ndani.
Kuni challenge. Unajua mimi ukiangalia vijana ambao wanaibuka sasa hivi wanaofanya, kila mtu anafanya kwa sehemu yake, alafu wengine tunapishana, mwingine mimi ni kakao nimewatangulia, wengine inawezekana tupishani sana, ila wanafanya vizuri kwa sehemu yao, kwa nafasi yao. Na unajua kuni challenge mpaka kusema huyu jamaa akiwaka namwaza namfikiria, nikaa nawaza namfikiria, hapana. Lakini labda niseme tu waigizaji ambao nakaa nawaza nafikiria, nasema nataka nije nifanye kazi na huyu jamaa afu nimuoneshe how best I am. Hiyo inawezekana. Hiyo nasema naweza nikawa nao, kwa sababu mimi mpaka hao watu wenyewe pia na wenyewe wananifuatilia kama kwenye mtandao wangu wa kijamii, mfano Ramsey Noah, Majid Mikel, Michael Zuluwenyo, Van Vicker. Hao ni brothers ambao mimi pia wananifuatilia, na wengine baadhi ya wao wamenifollow, akina Ben Toute, rafiki yangu sana Nigeria. Kwa hiyo hao ni watu at least naweza kusema natamani siku nifanye nao kazi na waone, kwa sababu hatujawahi kuwa na wenzangu, nikiona hatua yao ni kubwa zaidi, lakini kwa nyumbani sikuwahi kuwaza kufika kusema huyu jamaa anani challenge kinoma mpaka nakaa nafikiri kabisa. Labda inawezekana nikawa selfish, lakini sikuwahi kuwaza hivyo, labda nikae niwaze kusema kweli.
Hivi kwa nini nyinyi nani Bongo Movie sasa hivi mmejikita sana katika mambo ya tamthilia, movie mmeachana nazo kwa sana. Kwa nini?
Aha. Movie sio kwamba tumeachana nazo, movie hatujaachana nazo, na huwezi kuachana na movie. Ukiachana na movie, hiyo industry na manage ni industry kichaa kabisa. Movie zipo wanafanya. Kwa mfano mimi mwenyewe tuna movie ambayo nimetoka kuishoot nafikiri baada ya kumaliza Maji ya Shingo, ni bonge moja ya movie inaitwa Best Friend, ila bado haijakuwa premiere. Shida iliyokuwepo kwenye movie, tuna kitaalamu wanaita ni distribution marketing yake ilivyo. Yaani namna ya uuzaji wa movie na katika kuleta mapato mazuri. Uzuri wa series ni kwamba TV station zimejikita kwenye sales na zinafanya malipo mazuri. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara au hakuna producer, film producer anategemea afanye project na apate hasara. Mimi mwenyewe nimefanya project yangu inaitwa Black Monday. Lakini namna ninavyoiuza nikikwambia, nauza kwenye TV station ambao mapato yanitoshelezi. Nimefanya project Dar Mwanza, lakini hainirudishi fedha, ila ili nipate fedha Naipeleka TV fulani, naipeleka TV fulani, naipeleka TV fulani, unaona eh? Baadaye nauzia personal. Mfano mtu kama hivi ananifahamu, hivi hauna project yako yoyote? Nauza movie 10,000 mpaka 100,000, nauza normal 10,000, VIP 20,000 na hivyo mpaka His Excellency or Her Excellency 100,000. Kwa hiyo ndo at least napata mapato, lakini tofauti na series.
Lakini unaona Binti, movie inaitwa Binti, unaona walichokifanya? Wamepiga movie yao fresh wakarusha Netflix. Hiyo njia nyinyi mnaionaje kama Bongo Movie wa sasa hivi?
Ya, hiyo njia ni nzuri, ndio maana nikasema kwenye mfumo wa kwetu hapa nyumbani distribution marketing sio nzuri, lakini ukitoka sasa nje ya Tanzania, Netflix zipo, ipo Netflix nyingi sana. Uzuri lazima uproduce kitu kizuri sana. Produce kitu kizuri kwenye quality nzuri, kwenye wanasema kwenye matakwa ya kiinternational. Unaweza ukafanya biashara Netflix wapi, na sasa hivi tumepata baraka na bahati ya kushiriki mpaka Oscar. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kuna njia ambazo na mikakati itafanyika kuanzia hizi taasisi zinazohusika za filamu kwamba ni namna gani ambavyo waendelee kutafuta nafasi nzuri ya kufanya soko la movie katika upande wa usambazaji endelee kuwa zuri. Kwa hiyo nafikiri Mungu ni mwema, itafika wakati tu movie yenyewe zitarudi vizuri katika nafasi yake.
Bwana huyo alikuwa ni Dabana, MC Dabana. Huyo huyo pia ni producer, huyo huyo jamani pia mwigizaji, huyo huyo jamani anacheza mpira. Kijana yetu huyo.
Nilikuwa bana.
Ni kijana yetu huyu, ni Mtanzania mwenzetu jamani, tusapoti kazi ya mikono yake. Papatu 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 kaibuka. Ukiomba picha ukanyimwa, sipo. Tusapoti au vipi mzee mwenzangu?
Yeah.
Maisha ya kusapotiana.
Kabisa kabisa.
Naomba tu utusaidie kusema kwamba TBC2 ya kijanja zaidi.
Aha. TBC2 ya kijanja zaidi. Yes baby.
Yes. Yeah, okay. Tunakupataje tukitaka kuingia Instagram huko?
Aha, mi Instagram ingia tu Dabana Official. That's hiyo my official account. Dabana Official unanipata. Situmii sana Facebook, lakini wewe ukiingia tu Dabana Official unanipata. Na YouTube Dabana Official hivyo hivyo. Yeah.
Kwa kwenye account yako ya Insta ushaandika kabisa no Facebook account when you found it, it is fake.
No.
Yes, ndio sasa wengi mnavyoandika. Tena mnaandika kwa herufi kubwa no Facebook account na kile kiex chekundu mnakipiga titi.
I have Facebook. Ninayo Facebook. Facebook ninayo, lakini sasa mtandao unakuta sometimes labda unatumia mara moja ndani ya miezi mitatu minne. Kwa hiyo ndio maana na prefer zaidi kutumia Instagram. Kwa hiyo wewe ukinifollow tu Dabana Official na kwa so dope, yes.
Tunakupata. Dabana Official jamani. Sasa DM sasa huko zitakavyokimbizana. Mshasikia hajaoa basi we hawa upo. Haya bwana. Bwana huyo alikuwa ni Dabana, lakini pia sisi kama TBC2 tunasemaga ni ya kijanja zaidi na kamwe hautojuta kutuchagua. Unaweza kutupata kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram @TBC2online, lakini pia hiyo hiyo Facebook, Twitter @TBC2online. Na usiache tu kututizama kwa kupitia visimbuzi vyako vya Star Times dishi namba 446, lakini pia Continental namba 10, Antena namba 102. Unatupata tukiwa burbur kabisa. Nilikuwa ni mimi mtangazaji wako Lady Anna Lulu, Queen D, Mbantu mwenyewe OG. Hii hapa hii.